Sijui, yani marefari ni hao hao tu wawili, Ramadhani Kayoko na Arajiga. Kwa nini? Wanawajua marefari wao wa mipango.
Sawa, tuangalie zile sajili ambazo zimefanya dirisha dogo. Bila shaka mpaka sasa hivi zimefanya makubwa sana kuelekea katika huu mchezo wa dabi. Kuna namna yoyote ambayo unapata mashaka kwamba wanaweza wasifanye bora, ama unaona kabisa kwamba kuna mchezaji ni lazima tu atatupatia ushindi?
Kwanza kuhusu usajili wa dirisha dogo, aliyemleta golikipa, aliyemleta Libasse Gueye, aliyemleta Libasse Gueye, aliyemleta Ino Loemba, aliyemleta Alcent Oura, pepo yao ipo wazi kabisa.
Kwa nini Mwakitalima?
Yaani dhambi zao zote mimi nazibeba,
Kwa nini Mwakitalima?
dhambi zao zote nazibeba. Wameleta watu wa mpira, wameleta watu wa boli. Kikubwa tu ni waombe mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wanachama wa Simba na wapenda soka duniani wanaoipenda Simba Sports Club, tuungane kwa pamoja, tuilinde timu yetu. Nikizungumza maana ya kuilinda, nchi imekaa, watu wanaamini sana mambo ya kidunia. Kwa hiyo wachezaji wetu msione wanaumia. Timu moja mabeki hawezi wakaumia wote, timu moja hawezi wakaumia magolikipa wote, umenielewa? Alafu anatoka mtu anakuja anabana pua tu, oh, hawana fitness. Ah, uongo, uongo. Ni mambo ya kidunia, mambo ya kidunia ndio yanayotuharibia mpira.
Au ndo yaliyomharibu pia na Elie Mpanzu?
Elie Mpanzu Kibisa wala yule ni fundi wa mpira, yuko kwenye changamoto na yuko kwenye mpira mpito. Niwaombe tu wana Simba, viongozi, mimi wakitaka waone naenda kurusha ngumi, na waahidi tu kabisa, hata viongozi wa Simba wakiona yani tipu inaenda kurusha ngumi, umeziona zile bomba natembea nazo na bendera zile, nachomoa bendera, atakuja kula mtu bakola akamwache Elie Mpanzu yule mtu. Kuna watu wamekaa kama mabreakdown yale, wanasubiri gari lipate ajali waje wavute. Yaani kuna watu wanasubiri tu tumuache Elie Kibisawala watu wamchukue. Yaani kuna watu wamekaa mimacho kodo, wanataka tu Elie Mpanzu adondoke tu watu wamuokote.
Upande wa pili nini?
Kwani wengine, kwani Mbeya City wanamtaka Elie Mpanzu? Huko ndio wanakomtaka Elie Kibisawala Mpanzu. Matokeo yake wanataka kwenda kumharibia mpira kabisa.
Kwa hiyo hii pressure kubwa ambayo tunaiona kwa Elie Mpanzu ni mazingira ambayo watu wanayatengeneza.
Ni mazingira wanamtengeneza aondoke kisaikolojia, sisi tupate pressure. Shida na mashabiki wa Simba, tunaingia kwenye mfumo tukiingizwa kwenye mfumo. Lakini kwa mtu mimi mwenye akili yangu huwezi kuniingiza kwenye mfumo juu ya Elie Kibisawala Mpanzu. Sijui umenielewa. Wamemchukua mwalimu wa mpira, dokta ambaye anacheza mpira huku ndani ni mwalimu, afu wameshindwa kumtumia. Wamemraghai, wamemdanganya, wameenda naye kule, hajafanya kitu chochote. Amerudi nyumbani, anacheza mpira huku anafundisha, anakuambia lete hapa, nenda pale, rudi hapa, twende huku. Anakwenda anachukua mpira, anaondoka na mali yake. Anamwambia Libasse Gueye, chukua hiyo, kusanya kijiji hicho cha watu 6, njoo nacho huku. Naye anakuja anakutana kijiji cha watu 4, anachukua anaondoka mali anapeleka. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Watu wanashindwa kumfuatilia. Mwangalie mwalimu Chama akiwa uwanjani, anachukua mpira anakuambia iweke pale. Akiona pressure kubwa anakuambia chukua mpira, tulia, tulia, ilete hapa. Anapokupa pasi anakuambia tulia, iweke pale. Yaani anacheza mpira huku anafundisha. Yaani yule ukizuia akili ya Chama huwezi kuzuia mwili wa Chama. Ukizuia mwili wa Chama huwezi kuzuia mguu wa Chama. Ukizuia mguu wa Chama huwezi kuizuia akili ya Chama. Chama, Libasse Gueye, Ino Loemba, mpira wamezaliwa nao kutoka tumboni kwa vizazi vyao. Yaani wale wamekuwa mpira umezaliwa miguuni kwao.
Umemwona yule Libasse Gueye ndani ya kijiji cha watu sita, anapanda mpira, anageuka, ananikumbusha mtu mmoja anaitwa Ronaldinho Gaucho. Ogopa sana winga au kiungo anacheza mpira ananyumbulika, anawafuata mabeki walipo, hawakimbii, anataka pite katikati ya msitu wa mabeki. Ogopa sana kiungo wa namna. Sasa hivi watampiga misumari. Nikizungumza misumari, najua wanahangaika huko, wanatamani wakaibe viatu vyake wavipeleke Kilwa huko, si ndio wanakopelekaga?
Wanawaharibu wachezaji.
Ndiyo wameniharibia Mohamed Bajaber, wamemharibu walivyoona tu ametoka majeruhi, tachi ya kwanza kwenye kamba, mechi ya pili kaiweka tena, wakasema huyu atatusumbua. Wamemfinya, wakamfinya Joshua Mutale Budo,
Kaonekana si kitu.
akaonekana si. Sasa hivi wanahangaika na Kibisa wala wamchukue wamfungue wao kwenye vifungo walivyomfunga, lakini nawaambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawawezi wakamaliza ishu ya Mpanzu.
Sawa, tuangalie kwa upande wao Yanga pia wameingiza maingizo pale dirisha dogo. Ameingia Depu, ameingia Allan Okello pale, ameingia Buba Jammeh pia. Ni mchezaji gani ambaye anakupa wasiwasi kuelekea katika mchezo wa dabi?
Kaka, mimi ukisema nilizungumzia habari ya Yanga, siwezi kumzungumzia mtoto wa jirani wakati mtoto wangu naye anasoma. Mimi Yanga sijaona usajili wao, wanajua wenyewe wamesajili. Kwani Yanga hawajawahi kusajili? Wanasajili kila mwaka. Wakamleta mtu mmoja juzi juzi hapa, amepiga picha na huyo nani wao yule nani yule huyu nani yule nani hawa wanaojenga jenga madaraja hawa naita mainjinia.
Engineer
Amekaa naye wanacheza bao, anasema huyo hakuna, sijui Bala Conte, hakuna dunia hii, hakuna chochote alichokifanya.
Bala Conte
Anaingia uwanjani anamaliza kilomita tu, Chalinze, Mdaula, Vigwaza, Mlandizi, Ruvu, Dar es Salaam hii. Yaani alikuwa anamaliza kilomita uwanjani, hakuna alichokifanya, hakuna, mpaka wanataka kumtoa kwa mkopo.
mpaka anaondoka.
Tunasubiri tu kesi za FIFA huko na kafu kwamba tunadai hela yangu ya mshahara ya usajili. Hamna alichokifanya. Wamemleta mtu juzi, sijui anaitwa nani, Dipo, naye anakimbia tu, ana mbio kama farasi Alafu nakwenda kumfananisha na Libasse Gueye. Amecheza mechi mbili Libasse Gueye ana magoli mawili, mechi za ligi ana magoli mawili.
Kuna Okello pale mlikuwa mnamtaka mkamkosa.
Sio tulikuwa tunamtaka tukamkosa. Shida ya waandishi wa habari wengi mnashindwa kuzungumza.
Kwa mujibu wa Mangungu.
Ndiyo, pamoja na hayo, shida ya waandishi wa habari mnashindwa kuzungumza mpira. Simba sio klabu kama ya utopolo wale nyuma mwiko. Simba inapomtaka mchezaji, sisi tuko kwenye transformation, tuko kwenye mfumo wa mabadiliko, mfumo wa vilabu bora. Umenielewa? Kwa hiyo unapotaka mchezaji, tumempointi mchezaji fulani, lazima bodi ikae, ijadili, ichakate. Lakini wale wenzetu tukipointi mchezaji, wanaenda tu kwa yule bosi wao, tunaomba milioni 20. Bosi wao anakunjua, wanaenda kumchukua mchezaji. Si tuna utaratibu, na ndio maana tunamleta Libasse Gueye. Walikaa kimya. Tumesajili wachezaji ambao wao wenyewe hawakuona wakati tunawapointi, wamekuja kuwaona uwanjani, kwa sababu tumekuwa tukiwapointi wachezaji wanakwenda kuwachukua. Kia Azizi tulimpointi Simba, Pacome Zouzoua tulimpointi Simba, kaa ujue. Okello tulimpointi Simba, Fabrice Luamba Ngoma tulimpointi Simba, wakamtumia mpaka tiketi, akakutana na jasusi ndani ya ndege Ethiopia Airline, watu mule mule, watu wakabadilisha wakaondoka naye. Sijui umenielewa. Simba ndio inaongoza kutafuta magolikipa bora Tanzania hii ukifuatilia, na Simba ndio inaongoza kutoa magolikipa bora hata wa timu za taifa. Ukianza kwa kina Mwameja, walikuwepo wakina magolikipa kama kina Rifat Saidi, na alicheza Yanga lakini alitokea Zanzibar. Unawapata magolikipa kina Juma Kaseja, sijui umeelewa. Kwa hiyo wakina Ea Manula, sasa hivi tuna Yakubu Suleiman, sijui umeelewa, anakwenda kucheza mpira, anazidi. Simba Ndiyo imepata wachezaji bora wa kimataifa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sisi tunapo pointi mchezaji, tuna pointi mtu. Wale wenzetu wanasubiri. Ukienda hata kwenye timu yao ya wanawake, ukienda kwenye timu ya wanawake wanasubiri mchezaji aache Simba ndio wanamsajili wao. Huoni kwamba Simba ni bora?
Sawa, tumalize na hii Mwakitalima. Nimezungumza na mashabiki wenzako wakawa wanasema kwamba hawana imani kabisa na waamuzi wa hapa nyumbani, na wao wanatamani kuona shirikisho la mpira wa miguu pamoja na bodi ya ligi wanaleta waamuzi wa kigeni kutoka nje waje wauchezeshe mchezo wa dabi. Nataka kusikia maoni yako pia. Hauna imani pia na waamuzi wa hapa nyumbani?
Mimi kinachoniuma, sijajua waamuzi wa hapa nyumbani wako wangapi. Umenielewa? Lakini utakuta mechi Simba anacheza na Mbeya City. Pale katikati yuko Alajige. Simba anakwenda kucheza na Prison, yuko Alajige. Simba anacheza sijui na nani, yuko Alajige. Anakuja Simba anacheza na yuko Kayoko. Sijui yani marefarini hawa wote wawili, Ramadhani Kayoko na Alajige. Kwa nini? Wanawajua marefari wao wa mipango. Lakini leo hii kwenye dabi, bodi ya ligi au TFF kaeni kimya. Siku ya tatu kabla ya mechi tumeleta marefari kutoka Malawi, tumeleta marefari kutoka Angola. Umenielewa? Kwa nini kama mimi nirudi, kama kweli Simba Sports au TFF wamewaruhusu Yanga kwenda Zanzibar, basi kwa nini dabi wasiwachukue waamuzi wa Zanzibar? Wale waamuzi wa Zanzibar kaka, wamenyooka, wako hivi.
Hawana upendeleo.
Yaani waamuzi wa Zanzibar hawahitaji VAR. Waamuzi wa Zanzibar akikwambia pap pap ile weka pale. Lakini waamuzi wetu hawa, mtu ndani ya box anafunika, anakwambia cheza mpira. Na nchi hii sikufichi, walitaka kufunga VAR, waligoma, wanajua ni nini wanakifanya. Tungefunga VAR pale pale Lupaso au viwanja vya Tanzania kwenye ligi vingefungwa VAR, kuna klabu ingeshika nafasi ya pili kutoka mwisho.
Kwenye
Hawa walioko juu huko kwenye hizi hizi kubwa hizi, kuna mmoja angeshika nafasi ya pili chini kwa sababu ya uonezi wao.
hizi kubwa wananufaika sana na waamuzi.
Wananufaika sana na vitu hivyo. Tuwe wawazi. Yaani mimi hata nikikufungulia kwenye simu yangu kuna vitu vipo nimeviweka mpaka leo kwa akili yako kabisa. Mpira umeshatoka kwenye touch line, unarudi ndani, mtu anaweka kwenye kamba, refari anafunika. Watachelewa sana kuiona pepo ya Mungu. Naongea Ramadhani hii, naongea kwenye Kwaresima hii. Marefari wa nchi hii pamoja na wanaowapanga marefari, kuiona pepo kwao itakuwa ngumu. Yaani ni sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Sawa, kwa hiyo waje wa kigeni ama wao waliopo wanatosha?
Mimi nataka wawaweke hawa waendelee kuiharibu ligi, waache hawa. Na ukifuatilia Simba hii wangeiheshimu sana nchi hii. Yaani Simba hii ndio baba lao. Nchi hii wangeiheshimu sana Simba. Bila Simba tusingefika hapa kwenye mpira huu. Umenielewa? Mpaka timu za taifa zisingejulikana kwenye Simba hii. 2016, 2017, 2018 Simba ndio ameanza kuibua, anakwenda kushiriki. Haya, mwakani tunaenda timu mbili mashindano ya kimataifa.
Nne kama kawaida Mwakitalima.
Hakuna nne. Kwa kipi? Mmefanya nini?
Zimeingia zote hatua ya makundi.
Hakuna kitu kaka, zinaenda mbili. Nakwambia hakuna timu nne mwakani kwenye mashindano ya kimataifa kwa nchi hii. Simba ndio kafanya nchi hii timu zio zinakwenda nne kimataifa. Na angalia sasa, Simba ameshindwa kuingia kwenye robo, taifa limeingia kwenye janga,
Watu wametoka wote.
wote wametoka, wote wametoka. Yaani Simba ndio mkombozi wa taifa hili. Simba angeingia robo, watu wangekwenda robo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, niwaambie tu, naomba waiheshimu sana Simba. Simba ndio mkombozi wa taifa hili. Sawa, baba akiteteleka ndani hakuna kitu. Baba waiombe Simba irudi kwenye ubora wake.
Maisha mengine yaendelee.
Shukrani.
Baba ameteteleka, hakuna kinachofanyika kwenye nchi.
Familia inakufa.
Mambo yote yamesimama. Oh, wewe unacheza mpira, umezipata goli tatu, unaugeuza uwanja unakuwa msikiti, unaanza kusujudu tena, unasubiri mtu aje akubebe kutoka huko kwa Waarabu. Waarabu wana akili sana, Waarabu wakakubebe wewe huku ngozi nyeupe, wakati wao wako hivi, wanabebana wenyewe.
Wanadai walifanyiwa figisu na Waarabu.
Na nani walifanyiwa figisu gani? Walikuwa wanacheza wao huko.
Waarabu walitakiwa mmoja amfunge mwenzake.
Kwa nini amfunge? Unamlazimisha wewe, kwa nini usimfunge? Yaani kwa akili yako wewe ndio ungetangulia umfunge yule mkubwa Ahali, umpasue Ahali, uje sasa uhangaike na huku unakotaka hiki. Sasa wewe unapika pilau, unasema unapika pilau alafu viungo unategemea kwa jirani.
Pilau walilika.
Hakuna kitu kama hicho.